Ndio sasa utakwenda kuiona janna, ndio sasa utakwenda kuona moto, ndio sasa utaanza kuona malaika, na ndio hapo utaona majini kwa macho yako. Lima? Kwa sababu wakati huo Mwenyezi Mungu anasema laqad kunta fi ghaflatin min hadha wa kashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid. Mwanadamu, wewe ulikuwa umeghafilika na mambo haya ya ghaib, leo tunaondoa pazia yako ya kuona ghaib, sasa ghaib unaiona. Fabasaruka alyawma hadid, uoni wako wa leo ni mkali, unaona vikali, unaona zaidi ya kuona. Mbingu zina milango, lakini je, tukiangalia kule juu tunaiona mbingu na milango? Lakini mwenye kutoka roho anaiona milango. Yule anayetoka roho pale anauona malaika, anaiona roho sasa inavyokwenda. Ndiposa anapotoka mtu roho anaambiwa azibe, afungue, azibe, afungue macho yake, kwa sababu yale macho kutoka ameitazama roho inakwenda. Hapa anaona kweli mwanadamu, lakini wakati huo hawezi kujibizana ndugu zake duniani, hawezi sema chochote tena. Anasikia, anaona, lakini kusikia kwake, kuona kwake, kuongea kwake, hatuwezi kuwasiliana naye tena. Anawasiliana viumbe vingine. Hapo anaongea na malaika, hapo anaona malaika, hapo anaona majini, kila kitu. Lakini network ya dunia imekatika, ana network ya wapi? Ya akhira. Li'annahu la yu'rafu illa biwahyi llahi ila rusulihi, masala ya ghaib hayafahamiki na yeyote isipokuwa kwa wahi wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyomletea mitume wake. Hapo sasa ukisoma habari za mitume na Qur'ani na mafundisho kutoka kwenye hadithi utapata kuelewa masala ya ghaib. Mithlu al-imani bil malaikati wal jannati wan nar, kama mfano wa kuamini malaika na pepo na moto, wa ghairi dhalika, na mengineyo, mimma akhbara Allahu bihi au rasulihi, kwa yale anayoelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu ama mtume wake kuelezea. Wal-imanu, nikimalizia na imani, kalimatu ni neno ambalo jamiatun, limekusanya liiqrari billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, ni neno ambalo limekusanya uwepo wa Mwenyezi Mungu na malaika wake na pepo yake na vitabu vyake na mitume yake, wal yaumil akhir, na siku ya mwisho, wal qadari khairihi wa sharrihi, na kuamini mipango ya Mwenyezi Mungu ya kheri yake na shari yake. Yote haya waumini wayakubali kwamba ni masala ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wahum ma tasdiqihim, na hao wacha Mungu pamoja na kusadikisha kwao bilghaibi, masala ya ghaib, yuhafidhuna ala adai salawat, wanahifadhi wanatekeleza ibada za swala fi mawaqitiha, katika nyakati zake, adaan sahihan, tena utekelezaji wa kisawasawa. Pamoja na kuamini ghaib, uwepo wa majini, uwepo wa malaika, uwepo wa Allah na pepo yake na moto wake, wanasimamisha sala tena wanaitekeleza kisawasawa, wanaisoma ibada hii vizuri, kisha wanaidumisha sawasawa. Watukufu Islam, aljinnu haqiqatu, hili tunataka kuthibitisha ukweli, uhakika wa uwepo wa viumbe hawa majini. Kwa leo tunakwenda kukomea hapa, tukirudi tuje tuendelee na fasla hii ya uhakika wa uwepo wa majini, ni kwamba majini ni viumbe mustakili, ni viumbe maalum Mwenyezi Mungu aliviumba, na kusudia viumbe hivi ni kumwabudu Allah Subhanahu wa.
La, jambo hilo hakuna. Waumini wacha Mungu wakubali, waamini, wasadikishe uwepo wa majini na kwamba kusudiwa kuumba majini ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wala sio kusaidiana na wanadamu kuleta manufaa au madhara. Wale wanaoshirikiana majini kwa manufaa au kwenye madhara wamemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu wanadamu wamwabudu Allah kivyao, majini Waislamu wamwabudu Allah kivyao, wasikilize ulumi shar'i, waje msikitini wapate mafundisho ya kisheria, wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa watukufu Islam, topic hii tutaendelea nayo Alhamis inayofuatia na mpaka pale Allah subhanahu wa ta'ala atakapotuafikia, ili tuweze kufahamu uwepo wa majini, ukweli wake na kusudio la Allah subhanahu wa ta'ala kuviumba viumbe hivyo, na kwamba hao majini wengi wamewavurugia watu imani. Kwa hiyo tuwajue, tuwafahamu, ili tuhifadhi imani zetu, tukutane na Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa Allah yupo radhi na sisi na sisi tupo radhi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akhiru da'wana alhamdulillah rabbil alamin.